Mwanamke ambaye hakupendi hawezi kukulinda. Kwa hiyo siku zote unapokuwa katika mahusiano yako, ni vizuri ukajua una mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo ni vizuri kujua kuwa huyu mwanamke uliye naye anakupenda au hakupendi. Na ukigundua kuwa hakupendi, ni afadhali ukaachana naye. Sasa mwanamke ambaye hakupendi akiwa na wewe anaanza kukuchunguza, anaanza kukufuatilia, kujua wewe kitu gani ambacho kinaweza kikaharibu maisha yako. Kwa hiyo mwanamke ambaye hakupendi anaweza akaharibu maisha yako yote. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni vizuri kujua huyu mwanamke niliye naye ananipenda ama hanipendi. Ukija ukimwangalia Samsoni, Samsoni alikuwa na siri, na ile siri aliambiwa asimwambie mtu yoyote yule. Kwa hiyo ile siri alikuwa anajua baba yake, mama yake na yeye. Wazazi wake walikuwa wanampenda sana Samsoni, siri wakaificha. Lakini Samsoni akapata mwanamke ambaye alidhani kuwa ni wa karibu naye, karibu yake, akamuonyeshea upendo. Kwa hiyo sio kila mwanamke ambaye anakuonyeshea upendo anakupenda. Kuna wanawake wengine wanaweza kukuonyeshea upendo, lakini katika mioyo yao hawakupendi hata kidogo. Kwa hiyo Samsoni akatoa siri yake, na alipotoa siri yake mambo yakaharibika, wakaja wakamnyoa nywele zote, na walipomnyoa nywele zote akabaki hana nguvu, wakamkamata, wakamtoboa macho, akaenda kufanya kazi huko. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuwa unapitia kwenye shida fulani, ni kwa sababu tu ulitoa siri zako kwa mtu ambaye hakupendi. Kwa hiyo mwanamke akiwa hakupendi, inakuwa ni rahisi kuzitoa siri zako zote. Kuwa makini sana katika uchaguzi.